Karibuni Tanzania, Rais katangaza yoyo tua, twende. Wageni karibuni Tanzania, Rais katangaza yoyo tua, yoyo yoyo tua, yoyo yoyo tua, yoyo tua, yoyo yoyo tua, yoyo yoyo tua, yoyo yoyo tua.
Twende. Aga Khan oye! Dr. Chua toka Aga Khan Hospital, mwakilishi wa European Union, kaimu katibu tawala wa mkoa ambaye ni mganga mkuu wa mkoa, mganga wa jiji la Dar es Salaam na viongozi wote mlioko hapa, wana jogging wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza niwashukuru sana Aga Khan kwa mwaliko wenu na maandalizi mazuri mlioyafanya kufanikisha matembezi haya ya kuhamasisha uchanjaji, kujikinga na uviko 19. Mungu awabariki sana. Hata katika vitabu sisi Wakristo imeandikwa, nendeni duniani mkawafanye wanafunzi mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha na kuyashika haya. Elimu ni kufundishwa, mnaelimisha wayashike mambo muhimu kuokoa maisha ya watu. Mmefanya hiyo kazi ya elimu, mkiwahamasisha wananchi wajue umuhimu wa kujikinga na uviko 19. Niseme tu kwamba ugonjwa upo, lakini wengi hapa tukisema, naamini wengi wamechanja, na kama hawapo basi watachanja. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi hii, na mimi pamoja na majukumu mengi niliona na mchango wa kushiriki nanyi siku ya leo. Tuwahabarishe Watanzania, tuwakumbushe Watanzania umuhimu wa kuchanja. Nawashukuru sana. Niwashukuru European Union kwa mchango mkubwa wa fedha. Mmeeleza mambo mengi makubwa mliowafanya, mafunzo, mmeshirikiana na serikali, Wizara ya Afya na mkoa wa Dar es Salaam, mmeenda kukarabati jengo la wazazi Amana. Nawashukuru sana. Mafunzo kwa watumishi wa afya, mmefanya kazi kubwa, na mimi naamini kwa kushirikiana nanyi na Aga Khan tutafanya mengi zaidi. Nawashukuru sana, na ofisi yangu iko tayari kushirikiana nanyi, hata yale maombi madogo madogo, sijui ya mtaa uitwe nini, msiwe na wasiwasi, taliweka sawa. Leo tuko hapa kukumbushana, kuelimishana juu ya uviko 19. Kwenye nyimbo tulipata hotuba yote. Huyu bwana anatuambia ndui hukuchanja, nilichanja. Surua hukuchanja, nilichanja. Kwa nini corona uogope? Kwa hiyo kama ni chanjo wa Tanzania tumezipata nyingi toka utotoni na tulikuwa salama na tunazo mpaka leo. Kwa hiyo tunapohamasishwa kuchanja ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Na katika hili tumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan aliyetoka hadharani akakubali chanjo ziingizwe nchini. Rais anatupenda. Tulikuwa tunatengwa, Maana huwezi kwenda maeneo mengine nje ya nchi bila kuwa na chanjo. Uongo kweli? Katufungua Tanzania, tumechanja. Iwe hija safi, nchi yoyote safi. Piga makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo pamoja na upotoshaji tulipoanza chanjo, lakini nafurahi Watanzania walisimama imara. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam tulipewa malengo ya kuchanja watu milioni 3,300,000. Ninafurahi kusema tumevuka lengo, tumechanja watu milioni 3,400,000. Na tumeambiwa sensa mwaka huu tuko hapa Dar es Salaam milioni 5.3. Kwa hiyo tuko vizuri. Na baada ya hili naamini wa Tanzania na wana Dar es Salaam tutaendelea kuchanja. Na tuliochanja, kwanza mimi nimechanja ile dozi moja ki safi. Sasa hivi tunasema tu bwana, kuna mafua, kuna kimafua kidogo kilinipitia juzi, lakini mtu anaendelea na shughuli zake, yuko viti kwa sababu alichanja. Uzuri wa kuchanja, hutaweza kufikia hali ile critical, ukawekwa na maoksijeni huko ukawa mahututi. Kwa hiyo kupitia chanjo unapata nafuu. Kwa hiyo niwahamasishe tukachanje ambao hatujachanja, kama hamasishe na mwenzako. Lakini mbia wa afya yako hayupo, ni wewe mwenyewe. Ukianza kuumwa ni wewe, hutatafuta mtu aliyekushawishi usichanje.
Matembezi haya ya leo ni sehemu ya programu pana zaidi. Umoja wa Ulaya na mtandao wa maendeleo wa Aga Khan wameingia makubaliano ya mradi wenye thamani ya takribani paundi milioni 9.4 ambazo kwa dola ni kama dola milioni 9.56 ambao unalenga kuboresha mifumo yetu ya afya na pia ambayo inazingatia jinsia ili kuweza kudhibiti madhara ya kiafya, kiuchumi na kijamii yanayosababishwa na ugonjwa wa Uviko 19 katika nchi yetu hii, katika nchi za Tanzania, Kenya, Uganda na Msumbiji. Mradi huu ulianza Disemba mwaka 2020 na utamalizika Juni mwakani mwaka 2023. Sisi kama Tanzania, mradi huu unawekeza takriban bilioni za Kitanzania 3.8, kwa dola inakuwa kama dola za Kimarekani dola milioni 1,629,460 katika mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara, Lindi na Mwanza kupitia shirika la huduma ya afya la Aga Khan Tanzania pamoja na shirika la maendeleo la Aga Khan, Aga Khan Foundation. Programu hii inatarajia kuwahudumia zaidi ya watu 700,000 kwa kutekeleza mikakati ya kukabiliana na ugonjwa wa Uviko 19 kwa wanaume na wanawake walio hatarini na kuunda mfumo wa utoaji huduma za afya kwa ajili ya usimamizi fanisi wa ugonjwa wa Uviko 19. Programu hii ina nguzo tatu kama zifuatazo. Ya kwanza, kuimarisha ustahimilivu wa asasi za kiraia ikiwemo fumbuzi za kidijitali kwa vikundi vya jumuiya vya kuweka akiba hivi vikoba, ukusanyaji wa taarifa na utoaji wa fedha za mwitikio wa haraka, yani response fund wa haraka kwa mifuko ya mikopo midogo katika ngazi ya jamii. Nguzo ya pili ni kuimarisha mifumo ya afya ikiwemo ununuzi wa vifaa tiba, vifaa Na utoaji wa elimu endelevu na mafunzo kwa njia ya mtandao kwa watumishi wa afya. Nguzo ya tatu ni kuwafikia vijana kwa afya na shughuli za kiuchumi ikiwemo kuunga mkono mafunzo ya stadi za vijana, mifuko ya uvumbuzi inayosimamiwa na vijana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.